Thank you so much, Reverend.
Asante sana mchungaji.
And tonight, as they have properly said,
Na kama walivyosema, jioni hii ya leo
it's my last night. Tomorrow I'll be going back.
ni jioni ya mwisho na kesho nitakuwa ninarudi.
And even me, before we dive into the Word of God,
Kabla hatujaingia kwenye neno la Mungu,
I want to take the opportunity
nataka kuchukua fursa hii
to thank the pastor and the leadership of the church.
kumshukuru mchungaji na uongozi wa kanisa.
Since I came on Saturday,
Tangia nilipofika Jumamosi
I have not lacked anything.
sijakosa chochote kile.
I've been taken care very well.
Nimekuwa nikihudumiwa vizuri sana.
I don't take this for granted.
Sikioni kama ni kitu cha kawaida tu.
As a preacher, I travel and I experience things.
Kama mhubiri huwa ninasafiri na ninakutana na mambo,
So as I say thank you, I really know what I'm saying, and I'm saying this deep down my heart.
na ninaposema asante ninajua ninachokisema na ninasema kutoka katika moyo wangu.
And thank you for all the care and the hospitality you have given me.
Asanteni kwa huduma na ukarimu mwingi mlionionyesha.
I know you are doing this unto the Lord.
Ninajua mnafanya hiki kama mnamfanyia Bwana,
And may the Lord bless you.
na Mungu awabariki sana,
And may the Lord reward you.
na Mungu awalipe,
May the Lord reach you.
Mungu awafikie.
And thank you for Wazee Kanisa
Tunawashukuru sana kwa ajili ya wazee wa kanisa
for diligently serving your dedication.
na kwa kumtumikia Mungu kwa uaminifu sana.
These days people are busy. This world is making us busy.
Wakati huu watu wamekamatwa sana na kazi zao. Dunia inatufanya tukamatwe sana na akili na kazi zetu.
But for you to leave everything and commit yourself to the Lord,
Lakini wewe umeacha mengi alafu ukajikabidhi kwa Bwana.
may the Lord bless you.
Mungu akubariki.
Thank you, the choir.
Asanteni sana kwaya.
I have loved the choir.
Nimejifunza kwaya.
I'll keep on listening these songs on YouTube in the choir.
Nitachukua hizi nyimbo kutoka YouTube kwenye kwaya.
And all the people around who have been serving, the media team and everyone,
Na watu wote ambao wamekuwa wakitumika hapa, including wale watu wa media,
I want to thank you so much.
ninawashukuruni sana.
And I've seen a lot of young people in this church.
Nimeona vijana wengi katika kanisa hili.
For the young people, I want to say to you,
Na nyie vijana nataka niseme hivi.
when you serve God, especially when you are still young, you never go wrong.
Ukimtumikia Bwana tena ukianza ukiwa kijana hutazeeka.
I am the living testimony.
Mimi ni mfano ulio hai.
I received Christ when I was very young.
Nilimpokea Yesu nikiwa kijana sana.
And people did not give me a chance.
Watu hawakunipa fursa.
But at the very young age, God began to call me into the ministry.
Lakini katika umri huo huo mdogo Mungu aliniita kwenye huduma.
It was a very complicated situation to my family,
Ilikuwa ni hali ngumu sana kwa familia.
because pastors around, they know they were poor.
Kwa sababu wachungaji pale mahali walikuwa masikini.
And when I said I feel the Lord is calling me to serve him,
Na nilipowaambia ninasikia ndani mwangu Mungu ananiita kumtumikia,
most of my family members say, no,
watu wa familia wakasema hapana,
we don't want you to be poor.
hatutaki uwe masikini.
But this was the conviction God had given me.
Lakini hii ilikuwa ni ushawishi wa ndani ambao Mungu alikuwa amenipa.
And many discouraged me.
Wengi walinikatisha tamaa.
And some said, you are lazy, you don't want to do business.
Na watu wengine wakasema wewe ni kwa sababu ya uvivu wako tu hutaki kufanya biashara,
That's why you just want to go in the church.
ndio maana unataka kwenda kanisani tu.
And many things to discourage me.
Na kuambia, waliongea vitu vingi kunikatisha tamaa.
For sure, as a person, I was discouraged.
Kama binadamu nilikatishwa tamaa,
But deep down my heart,
lakini ndani ya moyo wangu
there was a move
kulikuwa na msukumo fulani
that I could not explain,
sikuweza kueleza.
that make me to be discomfort when I say no.
Nilipotaka kusema hapana, nikajisikia ndivyo sivyo.
So something propelled me
Nikasikia kusukumwa kuendelea.
to move ahead. Let me tell you, I move ahead.
Wacha nikuambie, niliendelea nikiwa kijana bado.
When I was very young, I went to the Bible school.
Nikaenda Mafunzo ya Biblia.
And I enter in the door of Bible school knocking.
Nikaenda kwenye hayo mafunzo ya Biblia, nikagonga.
And the watchman said,
Yule mlinzi aliyekuwepo akasema,
"Young man, what are you going to do here?"
kijana, unaenda wapi?
He wanted to send me back because I was young.
Alitaka kunifukuza kwa sababu nilikuwa kijana.
When I went, all my classmates was old enough.
Nilipoenda nyumbani, niliyesoma nao wakawa na umri tu wa kutosha.
It was like I have joined an awkward club.
Yaani ni kama nilijiunga na kitu ambacho ndicho sicho.
At one point, I was really discouraged.
Wakati fulani nikakatishwa tamaa sana.
But something deep down my heart made me to keep on.
Lakini kuna kitu kilikuwa ndani ya moyo wangu kilikuwa kinanisukuma niendelee.
To cut the long story short, I moved on.
Ili kupunguza hadithi hii, nikaendelea.
I never gave up.
Sikukata tamaa.
There were troubles in the way,
Kukawa na matatizo katikati ya njia, nikaendelea.
but I move on. Let me tell you, today as I stand, if there is one decision I have made in my life,
Wacha nikuambie, leo ninaposimama hapa, kama kuna uamuzi mmoja wa busara ambao nimewahi fanya maishani, ni kumtumikia Mungu.
is to serve God. I never regret.
Sitajuta.
Even if today we will start off,
Na hata kama ingeishia leo, ningemwambia Bwana tena nitakutumikia.
I will choose to serve God again. I never regret. This is a beautiful path I have taken.
Sitajuta. Hii njia niliyoichagua ni nzuri.
At first, it looked awkward.
Kule mwanzoni ilionekana kama kitu kisichoeleweka.
It was looking unpleasant because not most young people were following it.
Haiwezekani. Vijana wengi hakuifuata njia hiyo.
But the Lord has been precious.
Mungu amekuwa mwema sana.
God has been good.
Mungu amekuwa mwema.
And I can tell you again and again,
Ninaweza nikakwambia tena na tena,
even people who said I'm going to be poor,
hata wale watu waliosema kwamba nitaenda kuwa maskini,
some of them I have paid their children's school fees.
wengine nimewalipia watoto wao ada,
And some of them, they are happy. They go all over and say,
na wengine wao wana furaha na wanatembea tembea sasa wakisema,
My brother is a pastor. My brother is a pastor.
rafiki yangu huyu ni mchungaji, kaka yangu ni mchungaji.
They are very happy.
Wana furaha sana.
In those days, they say, no, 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 no. You will shame us in this family.
Hapo mwanzoni walikuwa wanasema hapana, utatuaibisha wewe.
God is good.
Mungu ni mwema.
If you continue serving him, he will reward it.
Ukiendelea kumtumikia atakulipa.
It might not look well to another people,
Inaweza isieleweke na watu wengine.
but once you embrace him and serve him,
Ukimshika Bwana alafu ukamtumikia,
he will really bless you. For young people, don't give up.
atakubariki. Vijana, msikate tamaa.
You might like school fees, but don't give up.
Unaweza ukakosa ada, lakini usikate tamaa.
You might lack support, but don't give up.
Unaweza ukakuta hupewi unaweza ukawa umekosa msaada, lakini usikate tamaa.
It might look nonsense to other people, but don't give up.
Inaonekana kama si kitu kwa wengine, lakini wewe usikate tamaa.
Some of my friends have talked to me.
Baadhi ya rafiki zangu wameniambia,
I really admire the life you live.
ninayapenda maisha unayoishi.
When I was going to Bible school, some of them were going to big university and picking big jobs.
Wakati mimi ninaenda sasa chuo cha Biblia, wao walikuwa wanaenda kwenye kazi kubwa kubwa na vyuo vikubwa vikubwa.
And some of them, they said, we have all this money, but there is no real satisfaction in our life.
Sasa wengine wakasema tuna hela hizi zote, lakini ule utoshelevu na kuridhika katika maisha ikuwepo.
We really admire the life you live.
Tunapenda sana maisha unayoyaishi.
So you never go wrong when you serve God.
Nakuambia hutakosea ukikaa katika suala la kumtumikia Mungu.
If God is convicting you to do that, go ahead.
Kama Mungu anakushawishi ndani yako ya kwamba umtumikie, endelea mbele.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah, young people.
Haleluya vijana.
Today, as we finish,
Tunapoenda kumalizia leo,
conquering, establish, and flourish.
kuteka, kumiliki na kustawi.
I want to say, what next after we have heard this?
Nataka niseme ni jambo gani tena sasa baada ya kuwa tumesikia haya?
What follows now after this?
Sasa ni nini kinafuata kwa kuwa tumeshayasikia haya?
Tomorrow we will not gather as usual.
Kesho hatutakutana kama kawaida.
Maybe these days we were encouraging each other every day and praying, but after tomorrow we are not gathering as usual.
Kwa siku hizi nyingine zote tulikuwa tunatiana moyo kwa kukutana, lakini kuanzia kesho na kuendelea hatutakuwa tunakutana hivyo kama tulivyokuwa tukifanya.
But what next now?
Sasa tufanye nini?
What next throughout this year?
Ni nini kifuate baada ya haya yote?
What remains?
Ni nini kimebaki?
And tonight as we close, we want to talk about faith.
Na jioni ya leo tunapoenda kufunga, tunataka tuongee swala la imani.
Because conquering, establish and flourish,
Kwa sababu kuteka, kustawi na kumiliki
it's a thing that happened by faith.
ni jambo linalotokea kwa imani.
And I want to tell you that God operates through faith.
Na Mungu huwa anafanya mambo kupitia imani.
If we stop believing God, trusting God, then we miss God.
Nakwambia tukiacha kumwamini Mungu tunakuwa tumekosa.
And we want to close by talking about faith.
Na tunataka kufunga kwa kuongea kuhusu imani.
Because now moving forward, faith is what we need.
Ili tuweze kusogea kutoka hapa, tunachohitaji ni imani.
Hebrews chapter 11.
Kitabu cha Waebrania ule mlango wa 11.
Hebrews chapter 11, a very familiar passage when it comes to faith.
Ni kipengele kinachoeleweka sana kunapokuja jambo la imani.
So I'm going to read some few verses, skip some verses there.
Nitaenda kusoma baadhi ya mistari kutoka katika kitabu cha Waebrania 11.
Hebrews chapter 11,
Ebrania 11 mstari wa kwanza.
verse number 1. Now faith is assurance of things hoped for, the conviction of things not seen.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
That is the definition of faith.
Hiyo ndiyo maana ya imani.
But I want us to pick one person
Nataka tumchukue mtu mmoja
and see practically how he believed in God.
na tuangalie kimsingi alimwaminije Mungu.
So when you look at this passage, verse number 1 is a definition of faith.
Ukiangalia katika kifungu hiki, huu mstari wa kwanza ni maana ya imani.
So it is a theory about faith.
Ni jambo kuhusu imani.
So it just gives us a definition and a theory of faith.
Inatupa maana ya dhana nzima ya imani.
But when you enter in the passage, the Bible begins to give us practically
Ukiingia sasa kwenye kifungu hicho kwa ndani, na Biblia inaisha kutuonyesha kwa vitendo sasa
how faith is.
imani iko namna gani.
How did people practically exercise faith?
Je, watu walifanyaje kwa vitendo imani?
So it gives examples of people who believed in God
Inatoa mifano ya watu waliomwamini Mungu
and how faith applies in their specific situation.
na ni kwa namna gani imani ilitumika katika hali zao.
So tonight we are just going to pick Abraham and see how he exercised faith,
Na tutaenda kumwangalia Abrahamu jioni ya leo na namna ambavyo aliitenda imani,
so that we can also apply in our life how we will exercise this faith.
na sisi tutaweza tukaitumia hiyo ya Ibrahimu katika maisha yetu na kuangalia namna tutakavyoitendea kazi imani.
So from verse number 8 of Hebrews chapter 11,
Kwenye kifungu hicho kuanzia mstari wa 8,
verse number 8, by faith Abraham, when he was called, obeyed by going out to a place which he was not, he was to receive as an inheritance. And he went out not knowing where he was going.
mstari wa 8 wa Ibrania 11 anasema, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopapata kuwa urithi, akatoka asijue aendako.
By faith he lived as an alien in the land of promise, as in the foreign land, dwelling in the tent with Isaac and Jacob, fellow heirs of the same promise.
Mstari wa 9, kwa imani alikaa ugenini katika nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, Akakaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile.
For he was looking for a city which has foundations, whose architect and builder was God.
Maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi, ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu.
Verse number 11, by faith even Sarah herself received ability to conceive even beyond the proper time of life, since she considered him faithful who had promised.
Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu.
Verse 13, that is the last verse. For these people, they died in faith without receiving the promises, but having seen them and having welcomed them from a distance, and having confessed that they were strangers and foreigners in the land.
Mstari wa 13 ambao utakuwa ndio wa mwisho, hawa wote wakafa katika imani, wasipozipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi.
Let's pray.
Tuombe.
Lord Jesus, speak to us.
Bwana Yesu, sema nasi, sema nasi, sema nasi.
Speak to us. Speak to us. Sometimes our heart is covered by many things that we cannot receive your word.
Wakati mwingine mioyo yetu inaelemewa na mambo mengi na kiasi kwamba tunashindwa kulipokea neno lako.
But we pray tonight your word will penetrate
Tunaomba jioni ya leo neno lako lipate kupenya,
the innermost part of our being.
iingie ndani ya utu wetu katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Amen.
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 How are we moving forward from now?
Sasa tunasogeaje kutoka hapa?
Faith.
Imani.
Faith.
Imani.
Because conquering, establish, and flourish
Kwa sababu kuteka na kumiliki na kustawi
cannot happen until we come to a place of believing.
haiwezi kutokea ni mpaka tufike mahali tuamini.
In other words, this is an act of faith.
Kwa maana nyingine, hili ni tendo la imani.
This is a thing that will happen to us by faith.
Hili ni jambo ambalo litatokea kwetu kwa imani.
And as I have already explained in the introduction,
Na kama nilivyoeleza wakati ule wa utangulizi,
the Bible has given us the explanation, the definition of faith.
Biblia imetupa maana ya neno imani,
That faith is
kwamba imani
hope,
ni mambo yatarajiwayo,
conviction
ushawishi
of the things that we don't see.
wa vitu ambavyo hatuvioni.
So in faith, we operate from the things we don't see.
Na kwa hiyo kwa imani huwa tunatenda kazi kutokana na vitu ambavyo hatuvioni.
We don't live by sight, but we live by faith.
Hatuishi kwa kuona, ila tunaishi kwa imani.
Our situation around us can be otherwise,
Nakwambia hali zinazotuzunguka zinaweza zikawa zinaongea kinyume,
but we are not conquered, captured by our situation.
lakini hatukutekwa na mambo hayo yanayotuzunguka.
We are captured by the conviction.
Tunaguswa na kukamatwa na ule ushawishi.
And as I've said, let's look at Abraham, the way he believed God.
Na kama nilivyosema, nilisema tuangalie namna ambavyo Ibrahimu aliishi na Mungu.
In verse number 8, the Bible says, by faith, when Abraham was called,
Katika ule mstari wa 8 Biblia inasema kwa imani Abrahamu alipoitwa
he obeyed God to go to a place he did not know.
aliitika atoke aende mahali atakapopapata kuwa urithi.
So the obedience of Abraham
Ile utii wa Ibrahimu ilikuwa kwa imani.
was by faith. As believers, our obedience
Kama muumini, Nidhamu yetu
it is obedience by faith.
ni imani, ni nidhamu ya imani.
Sometimes we will not understand exactly what God is saying.
Wakati mwingine tunaweza tusielewe kabisa Mungu anasema nini hapa.
Sometimes what God is saying might not make sense in our situation.
Wakati mwingine unaangalia hali na ukaangalia na anachokisema Mungu havilandani.
Sometimes intellectually, when we think and try to align things, they don't make sense.
Na wakati mwingine hata katika taifa tunaweza tukawa tunaona vitu fulani tukajaribu kuviangalia, lakini havileti maana.
But if we wait for things to make sense
Tukisubiri ili kwamba vitu hivyo viwe na maana,
so that we can agree with God and obey Him,
yani ndio sasa tuje tumuelewe Mungu na tumtii, hiyo sio imani.
that is not faith. Abraham did not understand exactly where he was going.
Abrahamu hakujua kabisa anakoenda.
At least if it was this time, he could look at the map and check where is Canaan
Nakwambia ingekuwa wakati huo angeweza akachukua ramani alafu akaona Kanani iko wapi.
and try maybe to make sense. This is the place I'm going.
Alafu akajaribu sasa kutengeneza akilini, hapa ndipo ninapoenda.
But without map, when Abraham heard that God is calling him,
Lakini bila ramani, Abrahamu akasikia Mungu akimuita, akatii, akatii.
he obeyed. He obeyed. So for us to conquer, establish, and flourish,
Na kwa sisi ili tuweze kuteka, tumiliki na kustawi,
our obedience is by faith.
ule utii wetu ni kwa imani.
I say our obedience is by faith.
Nimesema huo utii wetu utakuwa kwa imani.
Sometimes, as I've said, things might be contrary.
Na kama nilivyosema, mambo yanaweza yakawa kinyume kabisa.
But we need to obey God by faith like Abraham.
Tunahitaji kumtii Mungu kama alivyofanya Ibrahimu.
And the Bible says Abraham went out not knowing where he was going.
Na Biblia inasema Abraham aliondoka akaenda asijue anaenda wapi.
That does not make sense.
Hiyo haileti maana.
But that's faith.
Lakini hiyo inaitwa imani.
And that's obedience by faith.
Na hiyo ni utii kwa imani.
So number one, our obedience is by faith.
Na kwa hiyo jambo la kwanza, utii wetu ni kwa namna ya imani.
It surpasses the facts of life.
Inapita mambo ya maisha tunayoyajua.
It surpasses the facts of science.
Inaweza ikapita hata ule ufahamu wa science.
It surpasses the facts of every aspect.
Inapita ufahamu wa chochote kile ambacho ungeweza ukasema.
But when God says, do this,
Lakini Mungu akikwambia fanya hiki,
we move ahead and do what God is saying.
tunasogea na tunakifanya hicho alichokisema.
Obedience by faith.
Utii kwa imani.
And number two,
Swala la pili katika mstari wa 9,
in verse number 9, I mean verse number 10.
mstari wa 10.
For he was looking for the city, that's Abraham, which the foundation, whose builder and the maker is God.
Huyo Ibrahim sasa, maana alikuwa akiutazamia mji wenye misingi ambao mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu.
So what does faith look like in the life of Abraham?
Sasa tuangalie imani ilikuwa ni jambo gani katika maisha ya Ibrahimu.
Obedience.
Utii.
Number two, looking forward.
Namba 2, kuangalia mbele.
So he was looking forward.
Alikuwa anatazamia,
His mind and his everything was captured by the future,
akili yake na ufahamu wote ulikamatwa na mambo yajayo,
not by the things that he was going around.
sio na ile hali iliyokuwa inamzunguka, mambo yalikuwa yanamzunguka.
So faith is looking forward.
Kwa hiyo kwa imani, imani maana yake ni kuangalia mbele.
Faith is saying, I know I am in this situation today,
Imani ni kusema ninajua nina hali hii leo
but I know I am moving out of this situation.
na ninajua ninatoka katika hali hii.
My today might look like this, but my tomorrow will not be like this.
Leo yangu inaweza ikaonekana hivi, lakini kesho yangu haitaonekana hivi.
I might be struggling today, but I am not dying in this struggle.
Ninaweza nikawa ninajibidisha leo na sitakufa katika mambo haya.
You look forward, and you look forward and see what God can do
Unaangalia mbele na unaona Bwana anaweza akafanya
and Know that your tomorrow is better than your today.
Alafu unajua kwamba kesho yako ni njema kuliko leo.
Not be discouraged by today.
Usikatishwe tamaa na leo.
Not be let down by today.
Usiangushwe na yale yanayotokea leo.
There are people who are let down, they are discouraged because of their situation.
Kuna watu wamekatishwa tamaa, wamekatishwa tamaa kwa sababu ya hali zao.
That is lack of faith.
Huko ni kukosa imani.
Faith is looking forward.
Imani ni kuangalia mbele.
I might be sick today, but I know this sickness is not continuing.
Unaweza ukawa unaumwa leo, ninajua ugonjwa huu hautaendelea, uponyaji wangu unakuja.
My healing is coming. I might be poor today, but this is not my permanent situation.
Ninaweza nikawa maskini leo, hali hii sio ya kwangu ya kudumu.
Better things are coming ahead of me.
Vitu vyema vinakuja mbele.
Looking forward.
Angalia mbele.
So as we live this year,
Na tunavyoishi ndani ya mwaka huu, angalia mbele.
can you look forward? Can you see your tomorrow as better?
Unaweza ukaiona kesho yako kama njema, kwa maana Biblia inasema,
Because the Bible says, I know the plans that I have for you.
ninajua mawazo niliyo nayo kwa ajili yenu, ni mawazo ya kuwapa,
Plans to give you a good future. Plans to give you a successful future.
ni mawazo ya kuwapa kesho njema.
Your future is good.
Kesho yako ni njema.
He was looking forward
Alikuwa anaangalia mbele
as he walked around as a foreigner, as a stranger, not being received by people.
alipokuwa anatembea kama mgeni, kama mgeni. Usidanganywe na watu.
But in the mind of Abraham, there was Canaan.
Katika akili ya Ibrahimu kulikuwa na Kanaani.
In the mind of Abraham, he was seeing Canaan.
Katika akili ya Abrahamu alikuwa anaiona Kanaani.
That I am here today, but my Canaan is coming.
Niko hapa ila Kanaani yangu inakuja.
Say, my Canaan is coming.
Sema Kanaani yangu inakuja.
That's faith.
Hiyo ndio imani,
And that's what you need to look at yourself.
na hivyo ndivyo unatakiwa ujione.
This time I have failed the exams,
Wakati huu nimeanguka mitihani, nimefeli, hii si hali yangu.
but this is not my situation. Next semester, it shall be well.
Muhula ujao itakuwa njema.
Next semester, I am passing.
Muhula ujao nitafaulu.
You are not paralyzed by the current situation.
Hauvunjwi moyo kwa hali yako ya sasa.
Amen.
Amen.
I have failed so much, so many times at school. I was not the best.
Unaweza mimi yeye yani ameanguka sana katika masomo.
Not you. Yeah, I'm not ashamed to do that. But I never gave up in my failure.
Anasema hakukata tamaa.
I remember having people who were like number 1, 1, 1, 1.
Kuna wale watu waliokuwa wa kwanza tu, wa kwanza tu, wa kwanza tu.
And when I traveled home, I walked around and I met a guy who was always number one.
Nilipokuwa narudi nyumbani nilikuwa natembea tembea, nikakutana na jamaa yule ambaye mara zote alikuwa namba moja.
He's driving a minibus.
Anaendesha madaladala haya.
He's driving a minibus.
Anaendesha daladala tu.
But at many times I was not number one.
Mara nyingi sikuwa mtu wa kwanza,
But that guy is far from me.
lakini yule mtu yuko mbali sana nami.
I'm almost finishing my PhD.
Mimi namalizia PhD yangu, lakini sikuwa namba 1.
But I was not number one all the time. I never gave up and sit down in my failure.
Sikukata tamaa, nikaendelea.
I push in. There are classes I repeat.
Kuna nilirudia madarasa, sikukata tamaa, nikaendelea na kuendelea.
I never give up. I move on and move on. You never live at the present.
Huishi kuangalia ya sasa, huwezi ukaamini hilo.
And you cannot believe that. Looking forward.
Angalia mbele, angalia mbele, angalia mbele, angalia mbele,
Can you look forward? Can you look forward? Can you look forward? Because God has great things for you.
kwa sababu Bwana anayo mambo makubwa kwa ajili yako.
And if you don't look forward, the devil will rob what God has for us in the future.
Na usipoangalia mbele, shetani ataiba vile ambavyo Mungu amekuwekea.
Amen.
Amen.
Say, my future is bright.
Sema kesho yangu ni njema.
My future is bright.
Sema tena kesho yangu ni njema.
Good things are coming.
Vitu vyema vinakuja.
Amen.
Amen.
Abraham was looking forward
Ibrahimu alikuwa anaangalia mbele.
for the city ahead.
Kulikuwa na mji mbele.
He lived like that.
Akaishi.
In verse number 11,
Mstari wa 11.
by faith, now this is Sarah.
Kwa Kwa imani, na huyu ni Sara sasa
received the power to conceive, and he bore a child when she was past age, since she counted him faithful who promised.
wa 11 mstari. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu.
Can you look close what the Bible says, how Sarah received her baby?
Unaweza tuangalie kwa karibu namna ambavyo Biblia inatuambia Sara alipata mtoto wake.
By faith, even Sarah received ability or power to conceive.
Kwa imani Sara alipokea uwezo wa kupata ujauzito.
Sarah did not receive a child.
Sara hakupokea mtoto,
He received the ability to conceive.
alipokea uwezo wa kupata mimba.
Are you hearing what I am saying? Are you hearing what I am hearing in this?
Unaelewa jambo hili ninalokuambia?
Because sometimes we pray, God, give me, give me, give me.
Wakati mwingi tunamwambia Bwana tu nipe, nipe, nipe.
But can you see what faith is doing?
Lakini unaweza ukaona kitu ambacho imani inafanya hapa.
Faith is not giving Sarah a child,
Imani sio kumpa Sara mtoto.
but faith is giving ability to have a child.
Imani ni kumpa ule uwezo wa kupata mimba.
And that's what faith does.
Na hicho ndicho imani inayofanya.
Faith gives us ability.
Imani inatupa uwezo.
It gives us ability to conceive, to acquire those things.
Inatupa uwezo kupata mimba, kupata vitu hivyo.
And some of things that God will give you,
Na kati ya vitu ambavyo Mungu atakupa,
He will not give you a particular thing.
hatakupa kile kitu haswa.
But God will give you the ability, will give you the power
Mungu atakupa uwezo na nguvu
to receive and conceive.
kupokea.
What happened when you trust in God?
Kinachotokea unapomwamini Mungu
It is like you are connected to God.
ni kwamba unaungamanishwa na Mungu.
There is a connection between you and God.
Kuna uungamanisho unakuja katikati yako wewe na Mungu.
Your faith, your continued faith in God
Ukiendelea na imani katika Bwana,
makes a link between you and God.
inatengeneza muunganiko kati yako wewe na Mungu.
So when you continue believing, it's like you are tapping.
Ukiendelea sasa kuamini, ni kama sasa unauvuta huo uwepo, unachukua kutoka kwa Bwana,
You are taking from God. And what you are taking is the ability.
na unachotopokea ni uwezo.
You are taking the supernatural.
Unapokea nguvu zisizokuwa za kawaida, unapokea huo uwezo.
You are taking that ability. And before you realize, you are able to speak.
Kabla hujatambua, una uwezo wa kuongea,
And when you speak, people begin to wonder what is happening.
na ukiongea watu wanashangaa ni nini kinatokea.
Before you realize, the way of doing things is just different with other people.
Kabla hujajua namna ya kufanya mambo, yani ni tofauti na watu wengine,
Because God has given you the ability, the power, because you are tapping from them.
kwa sababu Mungu amekupa uwezo, nguvu, kwa sababu unapokea kutoka kwake.
Before you realize, you have a business idea.
Kabla hujajua una kitu jambo,
As people are praying for money, God gives you an idea.
watu wanaomba hela, Mungu anakupa wazo.
Before you realize, you begin to handle things different.
Kabla hujajua unaanza kuangalia mambo tofauti, na vitu vinaanza kuja sasa,
And things begin to align because you have received ability from God.
kwa sababu umepokea uwezo kutoka kwa Mungu, umepokea nguvu kutoka kwa Mungu.
You have received power from God. Amen. Shall I receive the ability?
Amen. Utapokea uwezo
As we trust God, that power of God begin to flow over our life.
tunapomwamini Mungu. Ile nguvu ya Mungu inaanza kumiminika katika maisha yetu,
Begin to flow over every area of our life.
inaingia katika kila eneo la maisha yako.
And I want to tell you, church, we need the power of God for us to operate.
Ninataka niwaambie kanisa, tunahitaji nguvu ya Mungu ili tuweze kutenda mambo,
Because there are people In the same office nearby us,
Kwa sababu uwezo, yani ofisi iliyoko karibu na sisi tu
they are operating with a certain power.
wanafanya kazi kwa kutumia nguvu fulani.
There are people who are doing business, but they are using the foreign power.
Kuna watu wanafanya biashara na mambo yao, lakini wanatumia nguvu za kigeni.
There are people in class, they are not using their natural intellectual, they are using certain power.
Kuna watu hata kule darasani kwao usione wanaenda, hawatumii tu hii akili yao ya kawaida, ila wanatumia nguvu fulani.
If we lack the power of God upon our life,
Tukikosa nguvu ya Mungu maishani mwetu,
we are going to be defeated.
tutashindwa, hatutateka.
We will not conquer. We need that power.
Tunahitaji hiyo nguvu.
By faith, Sarah received power.
Kwa imani Sara alipokea uwezo,
And in his receiving power,
na alipopokea hiyo nguvu, Biblia inasema
the Bible says he counted the one who promised as faithful.
akamhesabu yule aliye toa ile ahadi kwamba ni mwaminifu,
He considered that this God I have believed,
na aliona kwamba huyu Mungu niliyemwamini
he is faithful.
ni mwaminifu.
Yes, a 90 years woman cannot give a child.
Ni kweli kabisa, miaka 90 mwanamke hawezi zaa,
But this God who have said so
lakini huyu Mungu aliyesema ni mwaminifu.
is faithful. On your word, God, I am counting you faithful.
Katika neno lako Mungu ninakuhesabu mwaminifu.
So the more we count God that he is faithful,
Mara nyingi tunapomwamini Bwana kama anayeweza, ndio maana nguvu zake tunaanza kuzivuna.
that's when we tap in his power. That's when we tap into his power and say, God, you are faithful.
Tunaanza kuvuna nguvu zake na kusema Mungu wewe ni mwaminifu.
These things have never happened here in Dar es Salaam.
Vitu hivi havijatokea hapa Dar es Salaam.
No one has ever done this.
Hakuna aliyewahi kufanya hivi.
But I know, God, you are faithful.
Kwa sababu lakini ninajua Mungu wewe ni mwaminifu.
And because you are faithful, God, I will believe in you.
Na kwa sababu wewe ni mwaminifu, ninakuamini, nitakuamini.
I will believe in you. This thing does not make sense in my family.
Yaani jambo hili katika familia yangu hawalielewi.
No one has achieved this in my family.
Hakuna aliyefikia hapa katika familia yangu.
But God, on your word, because you have said,
Lakini Mungu katika neno lako, kwa sababu umesema, ninaamini kweli kweli, ninaamini.
I will believe. I will believe. So she counted the one who has promised as faithful.
Alimhesabu yule aliyeahidi kama mwaminifu.
Church, God is faithful.
Kanisa, Mungu ni mwaminifu.
I say God is faithful.
Nimesema Mungu ni mwaminifu.
I know sometimes in this life, we have met people who are not faithful.
Wakati mwingine katika maisha haya tumekutana na watu ambao si waaminifu,
And that sometimes destroy all our dependence or looking at people as faithful.
na hii inatukatisha tamaa kabisa kuwaangalia watu kama waaminifu,
Because people have not in one way or another been faithful to us.
kwa sababu watu wamekuwa kwa namna moja ama nyingine si waaminifu kwetu.
Sometimes we also begin to think, maybe yes, God has said, but maybe this will not be achieved.
Wakati mwingine tunaweza tukamlinganisha Mungu na watu kwamba Mungu amesema tu, lakini
There was a time I wanted to start a small business.
kulikuwa na wakati nilitaka kufungua biashara,
And I found a friend
nikakutana na rafiki
who promised me that in that area, that business is super.
akaniambia biashara hiyo tena katika eneo hilo safi sana.
I quickly talked to my wife, and we were all excited.
Nikamwambia mke wangu, na sisi tulikuwa tumefurahia sana hicho kitu, tukaleta hela yetu pamoja,
We put money together. I traveled to meet the person.
nikasafiri kwenda kukutana na mtu yule,
I had known him as a faithful brother.
nikamfahamu kama rafiki mwaminifu,
And I gave him the money and we do all the necessary.
nikampa hela, alafu tukafanya mipango yote.
I went home and I called him, and that was the last time we talked to each other.
Nikarudi nyumbani, nikamuita, na hiyo nikawa ni mara ya mwisho tuliwasiliana.
I never saw the guy.
Sikumuona tena.
I looked at the guy, and because he was a brother, I didn't want to take it far to the police.
Nikamwangalia, na kwa sababu alikuwa ndugu, Sikuona sababu ya kulipeleka mbele.
But you know what that did to me?
Unajua ni kwa nini kilitokea kwangu?
I became so afraid when I want to start business.
Nikawa sasa makini na nikaogopa sana nikitaka kuanzisha kabiashara.
I always remember the way I lost the money.
Ninakumbuka namna ile hela ilivyopotea.
Maybe I will lose again the money.
Nitapoteza na wakati huu.
That destroys the way of thinking.
Ile iliharibu kabisa namna ya kuwaza.
And sometimes when we encounter such situation
Na wakati mwingine tukutane na mambo kama hayo
in our daily life, in every aspect of our life,
katika maisha yetu ya kila siku, katika kila tunalofanya maishani, watu wamekutukatisha tamaa.
people have disappointed us. We even get afraid to fully rely on God.
Wala hata Mungu tunashindwa kumwamini tena.
What if God will not answer me?
Yani Mungu kama hata nijibu je?
What if that thing will not come to pass?
Yani kama hicho kitu hakitatokea,
Because we have experienced those negative things.
kwa sababu tumekutana na vitu hivyo hasi.
But I want to tell you, people around us might not be faithful.
Nataka nikuambie, watu wanaotuzunguka wanaweza wasiwe waaminifu,
People around us may disappoint us.
wanaweza wakatukatisha tamaa, lakini Mungu ni mwaminifu.
But God is faithful. God is faithful.
Mungu ni mwaminifu, na ukimwamini sawa sawa hata kukatisha tamaa.
And if you fully trust him, he will never, never, never disappoint you. I say he will never, never disappoint you.
Nimesema hivi, hata kukatisha tamaa.
You might be disappointed with your girlfriend or your boyfriend. This thing of getting married, sometimes they get complicated.
Wakati mwingine unaweza ukakatishwa tamaa na mchumba wako. Hivi vitu vya kuoana wakati mwingine ni vigumu gumu kidogo.
Sometimes you love someone.
Wakati fulani unampenda fulani,
Before you realize things are upside down.
kabla hujaelewa vitu vimeanguka,
And it breaks your heart.
na hii inakukatisha tamaa
And you lose that aspect of trusting.
na unapoteza kabisa ile jambo la uaminifu.
Your boyfriend, your girlfriend can disappoint you, but God will not.
Mchumba wako anaweza kukukatisha tamaa, lakini sio Mungu.
Therefore, you can fully trust him.
Kwa hiyo muamini jumla.
Amen.
Amen.
You can even risk for the sake of God.
You can.
Risk. Take risk.
Yani unaweza ukafanya tu hata kitu cha hatari kwa ajili ya Mungu.
Remember Elijah?
Unamkumbuka Elia?
That is a risk.
Ile ilikuwa ni kufanya kitu cha hatari.
As I stand, there will not be rain nor dew.
Na ninavyosimama hapata kuwa na mvua wala umande.
And he's announcing, he's declaring.
Na anatangaza na anakiri.
Because he knew, he realized God will not disappoint.
Na alijua kwamba Mungu hatamkatia tamaa, hatamkatisha tamaa.
Amen.
Amen.
So the last verse,
Mstari wa mwisho,
verse number 13.
mstari wa 13.
And all these people we've talked about, they die in faith.
Na hawa wote wakafa katika imani,
They die believing God.
wakafa wakimwamini Mungu.
I love that.
Naipenda hiyo.
I'll better die believing God.
Ni vema nikafa nikiwa namwamini Mungu.
I'll wake up every morning and believe.
Nikiamka kila asubuhi nitamwamini na nitamwamini na nitamwamini.
And believe. And believe. If things are not happening, I will believe and believe.
Kama vitu havitokei nitamwamini, nitamwamini.
If I die, let me die believing.
Nikifa wacha nife nina imani.
These people die believing.
Watu hawa wakafa wakiwa na imani,
They did not see everything.
hawakuviona vyote.
Abraham was believing God for Canaan.
Ibrahimu alikuwa anamwamini Mungu kwa ajili ya Kanaani.
He did not experience Canaan as the Israelite.
Hakuingia kule Kanaani kama Waisraeli,
But he died believing.
akafa akiwa anaamini.
Church, can you believe God?
Kanisa, unaweza kumwamini Bwana na kuamini na kuamini,
And believe and believe? Even if it doesn't make sense, you believe.
hata kama haileti maana sana, uamini.
Even it's like the hell is still coming against you.
Hata kama jehanamu inaonekana kukusogelea, unaendelea kuamini, unaendelea kuamini.
You continue believing. You continue believing. Even if there is death, death.
Hata kama kuna mauti,
But even in your death,
hata katika mauti yako unaamini.
you believe. I have one friend of mine, a very young church elder I have known,
Nina rafiki yangu, ni mzee wa kanisa, kijana kabisa, Kijana sana.
but very young. His father was also a church elder, but he passed.
Baba yake alikuwa mzee wa kanisa na akafariki.
He told me the testimony about his father.
Akaniambia ushuhuda kuhusu baba yake.
He is the firstborn in the family.
Alikuwa ni mzaliwa wa kwanza katika familia.
When his father was critically ill,
Baba yake alipokuwa anaumwa sana,
he was a man of God.
alikuwa mtumishi wa Mungu.
And he told him as a firstborn,
Na akamwambia kama mzaliwa wa kwanza,
I don't understand my situation in my body.
sielewi hali inayoendelea mwilini mwangu.
It seems I will die.
Inaonekana nitakufa.
Sometimes when people are dying, they know maybe.
Kuna watu wanajua wakati wanakufa.
So it seems I will die.
Inaonekana kama nitakufa.
But his father said, but I know even I die, that God is a healer.
Baba yake akamwambia, ninajua hata nikifa Mungu ni mponyaji.
Even when I die, I know that God is a healer.
Hata kama nikifa ninajua kwamba Mungu ni mponyaji.
I love that testimony.
Nilipenda huo ushuhuda.
I love that conviction of believing and believing God.
Nilipenda ule ushawishi wa kuamini na kumwamini Mungu.
I might not have money, but I know God is a provider.
Ninaweza nisiwe na hela, ninajua Mungu ni mpaji.
Things that I have trust God might not be there,
Vitu ambavyo ni kwavyo nimemwamini Bwana vinaweza nikawa sina.
but I know God is able.
Ninajua Mungu anaweza, anaweza kufanya.
He is able to do it. That is the kind of faith that God wants us to carry.
Hiyo ndio aina ya imani Mungu anataka tubebe.
You believe and believe God.
Uamini na kumwamini Mungu.
They believe God.
Muamini Mungu.
And they die believing God.
Hata kama ni katika mauti, muamini Bwana.
And the Bible says they did not receive all the things as other Israelites received.
Biblia inasema na hawakupokea mambo yote kama Waisraeli wengine walivyopokea.
But they were seeing them.
Walikuwa wanaviona.
They were seeing them.
Walikuwa wanaviona.
So faith is seeing.
Imani ni kuona.
Faith has eyes. Eyes.
Imani ina macho.
And it sees.
Inaona.
It doesn't see things around.
Haioni vitu vilivyoko hapa.
Faith sees things beyond.
Imani inaona vitu vya mbele.
So these people were seeing those things.
Watu hawa walikuwa wanaona vitu hivyo.
They did not have them, but they were seeing them.
Hawakuwa navyo ila waliviona.
As we close tonight, can you begin to see what you have prayed for?
Tunapofunga sasa, waweza kuanza kuona yale uliyoyaombea.
Can you begin to see what you have trusted God for?
Anza kuona vile ambavyo kwavyo ulimwamini Mungu.
Some of you, you have prayed enough.
Baadhi yenu mmeomba vya kutosha.
You have fasted enough.
Umefunga sana.
What you need to do now, to see them, to begin to see them, that I have them.
Unachotakiwa kufanya sasa, ana vile ambavyo umekuwa ukiomba, anza kuviona kwamba ninavyo.
I have the job now.
Nina kazi sasa.
I have the job now.
Nina kazi sasa.
That scholarship, I have it.
Ninayo scholarship.
That healing now, I have it.
Oh, uponyaji wangu sasa ninao.
Faith is seeing.
Imani ni kuona.
Faith has eyes to see.
Imani ina macho ya kuona.
It sees beyond the situation.
Inaona ng'ambo zaidi ya hali inayokuzunguka.
They were seeing
Walikuwa wanaona
and they receive it.
na kupokea.
And they receive it.
Na walipokea.
As they see what they were believing, they receive it.
Na walipoona vile walivyokuwa wanaviamini, walivyoviona,
Having seen them and even embraced them.
wakaving'ang'ania.
By faith, they would embrace them.
Kwa imani walivikumbatia.
You see, that's what faith does.
Na hicho ndicho imani inachofanya.
It goes beyond physical.
Inaenda mbali kabisa na dunia unayoiona.
And lastly, they confess them.
Mwisho, walivikiri, walivisema.
They speak them. If you are praying for the healing,
Kama unaombea uponyaji, uone uponyaji, useme uponyaji.
see the healing and speak it and say, I am healed.
Sema nimeponywa,
I have healing. I am healed.
nimeponywa.
They confess those things.
Walikiri hayo mambo.
That's faith.
Ndio hivyo.
And this is how this year we are going to conquer, establish, and flourish.
Na mwaka huu ndivyo tutakavyoteka, tumiliki na kusitawi.
It is a walk of faith.
Ni safari ya imani.
And sometimes I have experienced situation
Na wakati mwingine nimekutana na hali fulani,
that when you pray like that, the devil will come now
ukiomba namna hiyo, shetani atakuja
to show up.
kukuonyesha.
Sometimes things just turn around.
Unakuta mambo yamevurugika wakati mwingine.
And you are like, but we have been praying.
Anasema lakini si nimekuwa nikiomba jamani,
I think God did not answer me.
Mungu hajajibu.
I've seen that in my life.
Nimeona hayo maishani mwangu.
That after praying, things just turn out negative.
Yaani nikishaomba vitu vinakuwa ndivyo sivyo.
But even when the devil brings his arrow to disappoint us,
Lakini shetani akileta mishale yake kuja kutukatisha tamaa, utaona, unaamini,
you see, you trust, you live by faith, not by sight.
unaishi kwa imani, sio kwa kuona.
You don't begin to curse yourself and say, I think those prayers were useless.
Yaani sio mpaka ufike mahali uanze kusema tena hayo hayo maombi yako ulifanya kwamba maombi yale hayajafanya kazi.
Look at this.
Angalia sasa.
And you continue to thank God in that situation.
Na utamwangusha Mungu kwa hali kama hiyo.
Thank you for your victory.
Unamshukuru Mungu kwa ushindi.
Thank you that God, you have answered our prayer.
Unamwambia Mungu asante kwa sababu umejibu.
Thank you that things are well with me.
Sema asante Mungu kwa sababu mambo ni mema.
Things are well with my family.
Mambo ni mema katika familia yangu.
In my school, things are well now.
Na nikiona vitu ni ingawaje mambo si mema sasa, ninakushukuru Mungu.
I thank you, God. You speak a language of faith.
Ongea lugha ya imani.
You speak a language of faith.
Ongea lugha ya imani.
You don't get disappointed.
Usikatishwe tamaa.
There was a time when in my young age, I was young and going around preaching as a young pastor.
Na wakati fulani nikiwa kijana nikawa nazunguka ninahubiri kama mchungaji kijana.
And one time I spent the whole week preaching and teaching the youth, pouring off all my heart.
Ni wakati fulani nikatumia wiki nzima kuwahubiria vijana nikimimina moyo wangu.
I was not married.
Nikawa sijaoa, nikaenda nyumbani.
I went home. I opened my house.
Nikafungua mlango,
The thief had taken everything.
wezi wameiba kila kitu. Na wakati alikuwa anamtumikia Mungu.
I opened my eyes.
Nikafungua macho sawa sawa, kila kitu kimeibiwa.
Everything has gone. I'm like,
Nikasema ala, nimechoka.
I am tired. I have been preaching, teaching.
Nilikuwa nahubiri na kufundisha, nilitaka kupumzika sasa.
I wanted to rest. Nothing is in the house.
Nafikiri mpaka godoro liliondoka.
Amen.
Amen.
I'm just giving you practical examples.
Nawapa mifano halisi.
Sometimes things happen.
Wakati fulani mambo huwa yanatokea.
I move ahead. I have more than the things that they steal.
Nikasukia mbele. Nina vitu vingi kuliko vile walivyoiba.
More than, more than, more than, more than.
Ninavyo vingi kuliko vile walivyoiba.
I carried on and move on.
Nikaendelea kusonga mbele.
So I want to advise you out of this prayer.
Ninataka nikushauri kwa habari ya maombi haya,
If the devil does anything contrary to what you have prayed,
shetani akifanya jambo lolote kinyume na ulivyoomba, endelea.
just move on. Just know that it is well.
Elewa tu mambo yote ni sawa.
Just move on.
Endelea.
God is in control.
Mungu yupo.
And that's faith.
Hiyo ndio imani.
That you are not moved with everything.
Huwezi ukaenda na kila kitu.
Do you know the devil is not happy when we pray?
Unajua shetani hafurahi ukiomba.
The devil is not happy at all.
Shetani hana furaha kabisa na jambo hilo.
Demons are not happy at all.
Mashetani hawana raha na hilo jambo.
They will try in the way they can to revenge,
Wanaweza wakafanya jambo hili kulipiza kwa habari ya mambo nayo,
to disappoint us, to let us down.
kukukatisha tamaa, kutushusha chini.
But we move by faith.
Tunasogea kwa imani.
We move by faith. We confess by faith.
Tunasogea kwa imani.
We receive by faith.
Tunakiri kwa imani. Tunapokea kwa imani.
We see things by faith.
Tunaona vitu kwa imani.
We are seeing with the eyes of faith.
Tunaona kwa jicho la imani.
We are embracing things by faith.
Na tutavikumbatia kwa imani.
Amen.
Amen.
We embrace them.
Tunavikamata.
We have it.
Tunavyo.
As I close, I want to say to you, I want to announce to you, this year God will do great things in you.
Ninapofunga, ninataka niwaambie, ninataka niwatangazie, mwaka huu Mungu atafanya mambo makubwa.
This year God will do great things in our life.
Mwaka huu Mungu atafanya mambo makubwa maishani mwetu, kwa sababu Mungu hajatukatisha tamaa.
Because God has not disappointed us. Maybe there are things that you trusted God last year, they didn't happen.
Kuna vitu ambavyo kwavyo ulimwamini Bwana mwaka uliopita havikutokea.
Don't be disappointed.
Usikatishwe tamaa.
It might be God has designed it for this year.
Huenda Mungu amevifinyanga kivingine kwa ajili ya mwaka huu.
It was waiting for this year.
Vilikuwa vinasubiri mwaka huu.
Move ahead and trust God.
Endelea mbele, muamini Mungu.
And God will bless us.
Na Mungu atatubariki.
And we will conquer, establish, and we will flourish.
Na tutateka, tutamiliki na tutashamiri
In the land where people are dying, are going down.
katika ardhi ambapo watu wanakufa na kuanguka
Because of economy, the issue of economy is all over.
kwa sababu ya swala la kiuchumi.
All over, all over.
Uchumi uko duni kila mahali.
But in such a situation, because we have known whom we have trusted,
Lakini katika hali kama hiyo, kwa sababu tunamjua yule tuliyemwamini, tutashamiri, tutastawi, tutastawi.
we will flourish. We will flourish. We will flourish. In the time of COVID, when people say it was difficult,
Wakati wa COVID watu waliposema mambo ni magumu,
there were a lot of organizations looking at me so that I can help them.
kuna mashirika mbalimbali walikuwa wananiangalia mimi kwamba niwasaidie.
When people were saying, no, this is COVID, but many, I had to choose Kigali.
Wakati watu wanasema mambo yameshindikana kabisa, nilikuwa nao wengi wananihitaji, basi nikachagua Kigali.
Flourishing. It's not by power nor might,
Kustawi sio kwa nguvu wala uweza wetu,
but it is by trusting God and knowing that God is faithful.
ni kwa kumwamini Mungu na kujua kwamba Mungu ni mwaminifu.
May God bless you.
Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Thank you so much. It has been a pleasure being with you.
Imekuwa nafasi ya baraka kuwa na ninyi.
May you flourish.
Ustawi ili umiliki.
May you be established. Amen.
Amen.
Thank you so much.
Amen. Asanteni sana.
Once again, thank you for the gifts.
Asanteni sana kwa zawadi.
Thank you.
Asante sana.